Waziri wa masuala ya jeshi la polisi katika taifa la Madagascar amesema amelazimika kuogelea kwa takriban masaa 12 ili kujiokoa mara baada ya helikopta aliyokuwa ameipanda kuanguka baharini wakati akifanya shughuli za uokoaji. Akinukuliwa mbele ya waandishi wa habari, amesema kwamba sio wakati wake kwa sasa kufariki dunia, na amezungumza akionekana kuwa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amechoka. Maafisa wengine wawili wa usalama waliokuwa wamesafiri naye katika ndege hiyo pia nao wameripotiwa kupona. Walikuwa wakikagua katika eneo moja lililoko kaskazini mashariki mwa taifa hilo ambapo mashua ya abiria ilikuwa imeripotiwa kuzama. Takriban watu 39 wameripotiwa kufariki dunia katika ajali hiyo, na hiyo ni kwa mujibu wa maafisa waliotoa taarifa hiyo. Kupitia mtandao wa Twitter, Rais wa taifa la Madagascar, Rais Andry Rajoelina, ameomboleza vifo vya wale waliofariki dunia na kumpongeza waziri wake huyo Serge Gel na maafisa wengine wawili waliowasili katika mji uliokando wa bahari wa Mahambo. Haijulikani sababu ya kutokea kwa ajali hiyo siku ya Jumatatu, lakini waziri huyo Gel mwenye umri wa miaka 57 hivi sasa, baada ya ndege hiyo kuanguka, ameogelea kuanzia majira ya saa 1:30 jioni hadi saa 1:30 asubuhi kuelekea katika eneo la Mahambo. Amesema hakuwa na majeraha, lakini akaongeza kuwa alikuwa akihisi baridi. Akinukuliwa amesema kuwa ningependa nipeperushe video hii kwa familia yangu waione, wafanyakazi wangu pia waione, na hata serikali ione. Niko hai na niko salama. Waziri huyo Gel ametoa kauli hiyo. Mkuu wa jeshi la polisi katika taifa hilo Zafisambotra Ravoavy ameliambia shirika la habari la AFP kuwa Bwana Gel ametumia moja ya viti vya helikopta hiyo kama kifaa cha kujiokolea. Amesema kwamba daima amekuwa na stamina kubwa katika michezo na amedumisha hali hiyo kama waziri na kama ni kijana wa miaka 30 tu, akimsifu kuwa ana mishipa ya chuma. Bwana Gel amehudumu kama polisi katika miongo mitatu kabla ya kuteuliwa kuwa waziri wa masuala ya jeshi la polisi katika mwezi wa Agasti. Mimi ni Harith Jaha.